Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, kuelekea mchezo wa kesho ambapo Simba anakaribishwa na Singida Black Stars, nipo sambamba na ALEX NGEREZA hapa tuzungumze naye yale ya kimichezo, pengine anauonaje mchezo hapo kesho, lakini tathmini yake mwenendo wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka sasa ukoje, lakini pia Simba anaionaje ambayo inakwenda kukutana na Singida Black Stars ambayo mchezo wa mwisho wamekutana, nikikumbuka FA alimtoa Simba katika michuano hiyo. Yeye anazungumza nini kuelekea mchezo huo na Simba yupo ugenini, ikumbukwe hivyo. Kwema?
Niko vizuri.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Kitambo mpaka nilimisi kumuoji.
Muda mrefu kidogo. Usuri sasa hivi pia umedevelop.
Tuishie hapo hapo.
Sawa sawa.
Bwana, tuambie, tuanze moja kwa moja, mchezo wa kesho unauonaje? Simba yupo ugenini.
Kwanza ni haiwezi kuwa mechi nyepesi kwa sababu ni Simba na Singida. Siku zote mechi za Simba kati ya Simba na Singida haijawahi kuwa mechi nyepesi. Yaani miaka yote imekuwa ni mechi ngumu, ingawa pia miaka yote Simba amekuwa akipata matokeo ya ushindi kwenye mechi za ligi kuu. Ni mechi moja tu ya FA ambayo Simba alipoteza msimu uliopita na walipoteza kwa kufunga mabao matatu kama sikosei. Ndio mechi pekee ambayo Singida walishinda kwa mbele ya Simba, lakini mechi zingine zote ambazo wamecheza dhidi ya Simba amefungwa. Lakini hii mechi ya kesho inakuwa ni ngumu zaidi kwa sababu kwanza Simba amepoteza ushawishi.
Wamepoteza ushawishi.
Simba amepoteza ushawishi.
Kwa namna ipi?
Yaani sio timu tena ambayo ni tishio kwa wapinzani, ila ni timu ambayo kila mpinzani anaona kama ni timu ya kawaida, anaweza kushindana nayo vizuri. Hizi timu kubwa mara nyingi huwa zinashinda mechi zao kwa sababu ya ile fear factor wazungu wanasema, yani unaenda kucheza mechi afu mpinzani anakuhofia kabla hata hamjacheza mechi. Sasa Simba sasa hivi wameipoteza ile, yani akienda kucheza mechi kila mtu anaona kama anamuweza, yani kila mtu anaona anaweza kushindana naye. Timu hazihofii tena Simba kama ambavyo
Haiogopeki kama ilivyokuwa mwanzo.
kama ilivyokuwa ile mwanzoni. Sasa hivi haiogopeki, kila mtu anaona, kila timu inaona kama ina uwezo wa kucheza dhidi ya Simba vizuri, nikacheza mpira mzuri. Kwa mfano angalia hata mechi ambayo walicheza dhidi ya Dodoma Jiji wakapata sare. Angalia Dodoma alikuwa anacheza comfortable kabisa, walizuia vizuri. Yes, kuna time walipoteza muda, lakini ulikuwa unaona spirit ya timu kwenye kuzuia ili stand vile vile. Kuna miaka kidogo 300 400 iliyopita nyuma, ukicheza na Simba hata kama umezuia watakusakama na utafunguka tu na utaruhusu wapate bao. Lakini sasa hivi Simba sio ya type hiyo tena. Yaani Simba za kukushambulia hata mara 7, mara 8, mara 9, lakini wasiweze kupata bao kwa sababu wapinzani hawaihofii tena Simba. Wakienda kucheza wanapeleka nao pressure kama ambavyo Simba anapeleka pressure. Sasa waenda kucheza dhidi ya Singida ambayo mara zote mechi zake dhidi ya Simba zinakuwa ngumu, lakini mara hii sasa Simba hatishi kama ilivyokuwa zamani. Halafu Singida na timu nzuri ambayo ina uwezo wa kucheza vizuri na Simba na wakapata matokeo mazuri. Unaona Simba ina wachezaji wengi ambao wana vipaji lakini bado sio wazuri sana kwenye maamuzi mbele ya lango.
Wana vipaji ila
Sio wazuri kwenye maamuzi mbele ya lango. Yaani leo ukimwona Anicet Oura anaweza akapunguza hata wachezaji watatu wanne, lakini end product yake ikawa mbovu. The same kwa Libasse Gueye. Anaweza akapunguza hata wachezaji watatu wanne kwenye kokota mpira, lakini pasi yake, end product yake ya mwisho ikawa mbovu. Manake ni wachezaji ambao ni wachezaji machachari, sio wachezaji hatari. Mchezaji hatari ni yule ambaye atapata nafasi moja mbili atatumia. Kwa mfano Depu ni mchezaji hatari mbele ya lango. Sawa, kwa sababu ukimwachia tu nafasi na muda wa kufikiria tayari atakuumiza. Ila Libasse unaweza kumpa nafasi na muda bado asikuadhibu. The same kwa Oura, unaweza kumpa nafasi na muda bado asikuadhibu. Ingawa ni wachezaji wazuri kiuchezaji, ila sio wachezaji hatari mbele ya lango, kwa maana sio wachezaji ambao wanaweza kufanya kitu halafu kikabadili taswira ya mchezo. Umenielewa eh?
X factors.
Wale wachezaji ambao ni X factor kwamba anaweza kafanya movement moja pap halafu ikapatikana space watu wakapata bao. Sasa kwa Simba au wachezaji wa namna hiyo hawapo, ila wana wachezaji ambao wana uwezo tu wa kuwakimbiza kimbiza wakawatoa jasho na nini, lakini mbele ya lango sio wachezaji hatari. Na ndio maana ukiangalia tangu Libasse ameanza kucheza Simba, ndio mchezaji ambaye upande wake Simba amecheza kona zaidi kuliko upande wa kushoto, kwa sababu mara nyingi akipata mpira hakati in kuingia ndani kuiataka half space ili akatengeneza nafasi kwa lango la timu pinzani, ila yeye akipata mpira anatanua uwanja, anakimbilia pembezoni kwenye chaki ili akacheze cross. Sasa mpira wa kisasa hauhitaji hivyo. Yaani mpira wa kisasa unahitaji uchukue mpira pembeni, uingie nao ndani ili uwalazimishe watu kusogea kwenye box lao, Aidha wakugonge upate foul au wakuruhusu uingie ukatengeneza nafasi hatari zaidi.
Kwa hiyo Libasse ni kama Duchu mtu.
Yani ni mtu ambaye tu ni cross cross. Sasa haiwezi kushinda mechi kwa namna hiyo, hauwezi kushinda mechi kwa namna hiyo. Unahitaji wakati mwingine utengeneze mazingira ya timu kunufaika na ule ubora wako wa kumiliki mpira. Simba alikuwa na winga mmoja tu Luis Jose Miquissone. Anaweza akachukua mpira huku pembeni, lakini ataingia nao mpaka kwenye box la mpinzani. Ataenda kutoa pasi akiwa tayari ameshaingia ndani. Lakini Libasse anaweza kupata mpira kwenye space ambayo anaweza kuingia, lakini akakimbia kwenye chaki ili akacheze cross ama acheze v-pass. Huo ni mpira wa kizamani ambao sasa hivi hauwezi kukusaidia kwenye soka la kisasa.
Lakini mchezaji wa haiba hiyo yupo Clatous Chota Chama.
So unajua Chama ana sanaa nzuri sana ya kupiga pasi. Sawa eh? Lakini yeye mwenyewe hawezi kujikamilisha mwenyewe. Chama umri umeenda by the way. Sasa hivi sio mchezaji potential, yani tuseme tu ukweli.
Kwa hiyo vile vitu huwezi kuvipata
Huwezi kuvipata tena sasa hivi. Sio umeona mechi zake za hivi karibuni anavyocheza. Ni kwa sababu tu Simba yenyewe imechoka choka, haijakaa vizuri. Ila Simba ikikaa vizuri utaona mapungufu makubwa sana ya Chama kwenye uchezaji. Juzi niandika kitu Instagram nikasema hii Simba sasa hivi hata ilikuwa haimhitaji Chama kwenye kikosi. Hii Simba ya sasa hivi ilikuwa inamhitaji Jean Charles Ahoua kwenye kikosi kwa sababu yuko direct zaidi kwenye matukio kuliko Chama. Siku hizi Chama ana delay kwenye matukio, hafiki sana kwa haraka, lakini pia hana uwezo wa kupeleka pressure kwa mpinzani. Lakini hata ule ubunifu ambao alikuwa nao kwenye kucheza zile pasi za mwisho, siku hizi anahitaji kupata space kubwa, hawezi kupiga pasi nzuri kwenye tight angle ambao Jean Charles Ahoua alikuwa anaweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo hii Simba sasa hivi ingekuwa na Jean Charles Ahoua sasa hivi, inawezekana Simba ingekuwa hatari kuliko vile ambavyo watu walikuwa wanadhani au walikuwa wanaiona sasa, au vile ambavyo ilikuwa hatari zaidi kuliko wanavyoiona sasa hivi, kwa sababu Simba sasa hivi inaingia, ina nafasi zake mara nyingi ni ndani ya box, nje ya box, ambapo timu inasogea nzima kwenda juu. So unahitaji kiungo namba 10 ambaye ni creative zaidi kwenye kupiga pasi au kwenye kucheza mipira ya pili, ambapo Jean Charles Ahoua ni mzuri sana kwenye mipira ya pili, anakusaidia kuzalisha mabao mengi kwenye timu. Lakini leo itazame Simba ilivyo, pamoja na kwamba inasifika kama ni timu bora, lakini top scorer wa Simba na mabao 4. Umeona, mabao 4 pekee. So bado ni timu ambayo kwenye haijapata wafungaji wazuri kwa sababu hawa wachezaji wake wanaocheza nyuma ambao wanamkamilisha mshambuliaji bado hawajawa potential kwenye kuzalisha mabao, ila ni wachezaji ambao wanaweza tu kumsumbua mpinzani, anaweza akakukimbiza ukachoka, lakini sio wachezaji hatari kwamba akivuka mstari wa kati kwenda mbele au akiliona nafasi ndani ya 14 ya mpinzani anaweza kupeleka pressure kwa haraka kaenda kusababisha bao. Haina wachezaji wa namna hiyo. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa Simba itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu Singida ina wachezaji ambao wana uwezo wa kuwabana Simba kwa namna hiyo. Ukiangalia upande wa kushoto na kulia, Singida wana Andy Kofi ambaye naamini atacheza, halafu wana fullback wao yule Ibrahim Imoro upande wa kushoto. Naamini hawa wachezaji watacheza kwa sababu ndio wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Singida kwa upande wa beki wa kushoto na kulia. Sasa hawa wa kasi, yani ile kasi ipo, uwezo wa 1v1 ile wana uwezo mzuri, matumizi ya nguvu wako vizuri. Kwa tayari Libasse Gueye na Anicet Oura hawana uwezo wa kuingia kirahisi kwenye 14 ya Singida wakitokea pembeni, kwa sababu ya aina ya mafullback ambao wako kwenye kikosi cha Singida, kwa maana Andy Kofi pamoja na Ibrahim Imoro ni wazuri physically, ni wazuri kwa wana uwezo wa kwenda toe to toe na mawinga wawili wa Simba na kuwazuia kutengeneza hatari kwenye lango la Singida. Tayari hapo Singida anakuwa ameshafanikiwa kuizuia nini? Kuizuia Simba kwenye maeneo ya pembeni. Kati mara nyingi utaona kwenye eneo la kiungo na siku hizi nimeona anacheza sana Ahmed Pipino, anacheza Morris Chuku center back, akicheza na Kennedy Juma pale. Sasa hawa ni wachezaji ambao ni wazuri sana kwenye physically, ni wazuri, yani ni wachezaji ambao ni aggressive sana, akiamua kwenda kupeleka pressure anapeleka pressure kweli. Issue hapa anachopaswa kufanya ni utulivu wa namna ya kumzuia, kuwazuia Morris Abraham kama atacheza au Chama wasisupply mipira kwenda maeneo ya pembeni kutokea katikati. Wawalazimishe tu Simba mipira yote ipitie wapi? Pembeni, ila isianzie pembeni kwenda, isianzie katikati kwenda pembezoni mwa uwanja. Watakuwa wamefanikiwa kuwadhibiti Simba. Kwa timu ya Singida hawawezi kucheza kinyonge dhidi ya Simba kwa sababu wana timu nzuri. Ukisogea mbele wana mchezaji yule ametoka Kongo yule, Thambade Mtange nadhani. Yes, yuko pale kwenye kikosi.
Ni mzuri sana kwenye kupiga zile forward pass. Bado ukiangalia kuna mtu kama Elvis Rupia yupo, Joseph Gede yupo pale, Emmanuel Kayeke yupo kwenye kikosi. Hawa ni wachezaji ambao pia kama watawatumia vizuri, naamini wanaweza kupata nafasi kiurahisi kupita kwenye lango la Simba na kwenda kutengeneza nafasi.
Inawezekana tukamuona Khalid Aucho.
Yes, of course Khalid Aucho anaweza kurejea kwa sababu si alishasamehewa.
Lakini imezungumzwa maneno mengi, wanasema inawezekana ikawa mission ile. Why wanapokwenda kucheza na Yanga ndio yatokee hayo, halafu after mechi kumalizika mambo yaishe. Pengine hili wewe umezungumziaje?
Of course watu wanaweka hiyo ni mijadala, na mimi binafsi huwa mara nyingi huwa nakuwaga na mashaka. Nina wasiwasi kwamba kuna wakati Singida Black Stars inatumiwa na Yanga. Nina wasiwasi huo kwa sababu haiwezekani kuelekea mechi dhidi ya Yanga Amos Abasogi ambaye goalkeeper namba 1 anasimamishwa kwa sababu eti Abasogi alisimamishwa kwa sababu aliuza, inasadikika aliuza mechi, alipanga matokeo.
Namba moja. Yeah, yes, aliuza mechi. Alipanga matokeo.
Lakini Khalid Aucho alisimamishwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu.
Utovu wa nidhamu.
Hao ni wachezaji muhimu kwenda mechi ya Yanga wamekuwa dropped kwenye kikosi. Lakini kuelekea mechi dhidi ya Simba wamesimamishwa. Lakini wamerudishwa kwenye timu. Lakini sababu pia za kuwarudisha, sababu ambazo hazijatajwa, sababu ambazo zinaeleweka.
Anasema kwamba wamekiri na kuomba radhi kwamba,
Sasa kwa kawaida kama mtu amekiri, maana yake anapaswa kutumikia adhabu kama ambavyo ilipaswa kuwa
lakini tukirejea kwenye ukurasa wa Khalid Aucho, nakumbuka aliandika ni kama anakanusha ile barua ambayo wameitoa Singida baada ya ile barua, kwamba alikuwa ukisoma anaelezea kwamba yeye ni professional mchezaji ambaye amecheza muda mrefu na anaelewa nini anakifanya.
mara ya kwanza.
Ni kama anapingana na kauli ile.
Ya Singida. Ndio maana nasema kuna kadrama kamechezwa hapo. Yaani haiwezekani wachezaji tu, sio kwamba wamerudishwa ki bahati mbaya. Yaani kuna mpango ambao umesababisha hawa wakarudishwa, na wamerudishwa ili kuwapa Simba tough game. Yaani mimi ninafuatilia sana mpira wa Tanzania, so naelewa hivi vitu wakati mwingine. Sometimes wanatengeneza mazingira ya siasa ili kufanya watu wasahau sahau vitu ama kufumbika vumbika vitu watu tusigundue, lakini sisi tunajua, tunaonaga hayo mambo kwamba sometimes unakuta kwenye mechi dhidi ya Yanga, Singida wanakuwa na mambo mengi. Mechi ya Yanga ikisha kuja kwenye mechi ya Simba wanakuwa serious sana.
Tulishuhudia mchezo mmoja ambao ulipigwa KMC hapo, wachezaji wote wa kikosi cha kwanza wakiwa nje, alizungumzwa sana msimu uliopita.
Msimu uliopita zilikuwa kelele nyingi, lakini hivi tunavyozungumza ni uhalisia wa mambo. Kwa hiyo Singida kama kweli wanatumika, waache kutumika, wawe serious na mpira. Kama ambavyo wanaweza kusamehe wachezaji kwenye mechi dhidi ya Simba, wawe na uwezo pia kusamehe wachezaji kuelekea mechi dhidi ya Yanga, ili tuione mechi, tuone ushindani kweli kweli. Yaani tusiwe tunaona sana mazonge mazonge. Sasa tukiona mazonge mazonge tunaanza kuwa na mashaka pia. Na wao pia wanamtaja mlezi wao ambaye tunamjua alikuwaga mtu wa fedha pale Yanga na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa mara nyingi vinatupa maswali mengi ya kujiuliza. So wao kama team wanapaswa kuwa serious. Yaani wasiwepo kwenye ligi kwa ajili labda ya kutekeleza matakwa ya mtu fulani. Wawepo kwenye ligi kwa ajili ya kushindana. Watoe ushindani ambao unastahili ili mwisho wa siku tukae tuwasifie kutokana na ubora, lakini tusiwakosoe kila siku kwenye vitu vya ajabu ajabu. Ndiyo kama timu kuna sehemu wanafanya mistake tunawakosoa kawaida. Lakini sasa hizi mistake zingine za kujitakia ambazo hata mtoto mdogo ukimweleza anaona. Sasa mwisho wa siku tunaona kama wao wenyewe wao kwenye timu lakini hawatambui wao kwenye timu kwa ajili ya kitu gani. Kwa hiyo mimi natamani Singida wawe serious, lakini mechi ya dhidi ya Simba mimi nakwambia watang'ata meno. Tutaona hapa hii mechi itachezwa, tutakuja kuishuhudia.
Semaje Masanza anasema wanaenda, hii ni karata inaitwa karata tatu, kwamba wamepoteza michezo yote miwili, hii ni ya mwisho ambayo wanakwenda kujitetea katika uwanja wa nyumbani.
Wanakuja kwenye uwanja wa nyumbani na tunasubiri wajitetee, na mimi nakwambia hii mechi kuna uwezekano Simba akapoteza ama akapata sare. Yaani matokeo mawili yanaweza kutokea, akapoteza ama akapata sare. Hiyo inaweza kutokea kwa sababu lazima Singida watakuja wamejicommit vizuri kweli kweli.
Kwa hiyo inadhihirisha kwamba Singida wanapokutana na Simba wanaikamia, lakini wakikutana na Yanga na nukuu watu wanavyozungumza huko mitandaoni, unajua wadau wanasema mpira ni mchezo wa wazi, wadau wanatoa mawazo yake, mawazo yao, lakini Simba pia nao wamekuwa wakilalamika mashabiki hapa kwamba Singida inapokwenda kukutana na Simba inamkamia kweli kweli.
Hiyo tunaonaga miaka yote. Yaani mara zote ikicheza Simba na Singida, Singida wanakamia kweli kweli. Ikicheza Singida na Yanga, Singida hawakamii, wanakuwa unga kweli kweli. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tumewahi kuviona kwenye miaka yote.
Na hii ujue sio timu tu ya Singida Black Stars. Timu zote ambazo zimewahi kuitwa Singida zilikuwa zinaikamia Simba. Timu zote ambazo zimewahi kuitwa Singida huwa haziwezi kuikamia Young Africans.
Okay.
Sawa eh? Pamoja na kwamba Simba huwa anajitahidi anashinda, lakini mara nyingi anashindaga kwa tabu sana, kwa tabu sana.
Mechi ya mwisho pale ameshinda goli pale pale Singida, kabla haikuwa uwanja ule mpya ule wa CCM nini pale.
Haukuwa uwanja ule mpya, ilikuwa ni CCM Liti.
Ehe, nakumbuka goli moja la Kibu Denis la utata.
La utata utata jioni jioni. Nakumbuka alikuwa na mwalimu nani yule Benchika. Alikaa kwenye benchi pale kwanza muda mrefu, maana yeye haelewi. Mechi ilikuwa ngumu sana. Yaani wale mara zote wanakuwa na, yani mechi zao dhidi ya Simba huwa zinakuwa ngumu sana kwa sababu huwa wanajiandaa na wanakuwa tayari kushindana kuliko vile ambavyo wanajiandaa kucheza dhidi ya Yanga. Na ndio maana watu wanavyosema kwamba inawezekana Singida inatumika na inatumiwa na Yanga, ni hiyo watu wanawaza hivyo kwa sababu wanaona matukio. Yaani ujue mpira si tunauona.
Kwambia mpira ni mchezo wa wazi, hauchezwi chumbani.
Yes, tunaona. Kwa hiyo hivi ambavyo watu wanavizungumza, watu sio wajinga kuzungumza tu, ni kwa sababu wanaona. Yaani leo tunajua performance ya Kayeke itakuwaje, tunajua leo ataenda kukiwasha kesho, yes. Tunajua kesho utaona atakavyoenda kukiwasha vizuri. Kwa hiyo yote kwa yote tusikilize tuone mechi itakuwaje, lakini hicho ndio kitu ambacho mimi nakiamini kwamba Simba ataenda kukutana na mechi ngumu kwa sababu mara zote Singida wanakuwepo kwenye ligi kwa ajili ya kuwakamia Simba, lakini wakutana dhidi ya Young Africans wanafanya mechi dhidi ya Yanga kuwa nyepesi, na hiyo ndio inakuwa faida kubwa kwa upande wa Young Africans. Na hizi mechi zingine tunaona mara nyingi Singida anaweza kaanza msimu vizuri, kukusanya alama zake nyingi, anaanza kupoteza poteza. Tumeona hata msimu uliopita walianza msimu vizuri, baada tu ya mechi ya Yanga ya duru la pili ile kila kitu kikabadilika pale, timu ikaanza kuwa imeenda hivyo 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 mpaka leo tunavyozungumza.
Nilikuwa napitia katika kurasa wako wa Instagram, nimeona uliandika baada ya Yanga kumfunga B19 Polisi Tanzania goli 7, ukasema Yanga akikutana na timu ambayo haina mbovu dhaifu anafunga mabao mengi, lakini akikutana na timu bora kama Simba anapoteana.
Mbovu dhaifu dhaifu hizi.
Ulikuwa ukimaanisha nini?
Kwanza Yanga haichezi vizuri, yani haichezi kwenye ile rhythm ambayo tumeizoea kwa Yanga. Nilizungumza vile kwa sababu Yanga hucheza dhidi ya timu dhaifu, madhaifu yake hayaonekani. Ana uwezo wa kuflow kwenye lango la mpinzani na atafunga mabao mengi kweli kweli. Lakini bado unaona kabisa hii timu inashinda mabao mengi lakini haichezi vizuri. Ile kutana na timu ambayo ni bora, unaiona namna ambavyo Yanga ina haso, namna ambavyo inasafa kupata bao. Angalia hata mechi yao dhidi ya Namungo pale Ruangwa Lindi. Ilibidi wapate penati ndio goli lipatikane, na ilibidi Namungo wanyimwe penati ndio Yanga apate ushindi. Angalia mechi dhidi ya Simba, ilibidi lazima mwamuzi awanyonge Simba ili Yanga apate alama moja. Kwa hiyo ni timu ambayo mara nyingi ikicheza dhidi ya timu bora inapoteana kabisa. Ikicheza dhidi ya timu dhaifu makali yake yanaonekana. Ingawa kwa sisi tunajua mpira, tunaiona timu inavyo haso, pamoja na kwamba inapata matokeo, lakini bado haichezi ule mpira ambao tumeuzoea kuona Young Africans.
Kwa hiyo kwako sasa, kati ya Simba na Yanga ipi ni timu bora zaidi?
Sasa timu bora kwa upande gani? Wa matokeo ama timu bora kwa kikosi? Yanga ina kikosi bora, ila hakina muunganiko mzuri wa kiuchezaji, kitu ambacho kinapelekea timu inacheza vibaya na inapata matokeo mazuri dhidi ya timu dhaifu, ila dhidi ya timu ngumu anashindwa kupata matokeo mazuri.
Kikosi.
Sawa eh?
Na Simba?
Simba ni timu ambayo kwa sasa inacheza mpira mzuri lakini haitishi.
Kwa hiyo haipo kwenye ubora.
Yani ubora wake ni kwenye kucheza tu mpira mzuri, yani wanapiga pasi 2, 3, 4, wanasogea, wana nini, lakini hawatishi kwenye lango la mpinzani. Sio timu ambayo inakupa assurance ya kupata bao kila wakitengeneza mashambulizi mawili au matatu. Tulikuwa tunazungumza mwanzoni kuhusiana na wachezaji wake kwenye eneo la mbele. Machachari sana lakini sio hatari sana mbele ya lango. Sasa ili uweze kuwa na useme hii timu bora, lazima iwe na uwezo wa kucheza vizuri kwenye maboksi mawili. Kwenye kujilinda icheze vizuri, kwenye kushambulia ishambulie vizuri. Sasa ukishaona timu imeegemea upande mmoja, kuna upande unafanya vizuri, upande mwingine haufanyi vizuri, maana yake hiyo sio timu bora. Sawa eh? Kwa hiyo kwa Simba na Yanga Kwa ubora, kwa Yanga ni bora kwa kuwa na kikosi kizuri, ila kiuchezaji bado sio timu bora. Simba ni timu bora kiuchezaji, ila bado sio nzuri kwenye matokeo, kwenye kupata yani ubora wake haukupi matokeo, ingawa inacheza vizuri, una enjoy na kila kitu. Yes.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.